Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hebu leo tusafiri hadi gereza la San Pedro lililopo katika mji wa La Paz nchini Bolivia. Gereza ambalo lipo kama mji wa peke yake katika bara la Amerika ya Kusini. Kwa mujibu wa makala mbalimbali zilizofanywa na mashirika makubwa ya habari ulimwenguni, gereza hili ndilo linaelezwa kuwa na maisha magumu zaidi ukilinganisha na magereza mengine yanayotajwa kuwa na hali ngumu ya kimaisha kwa wafungwa wake. Na si tu hali ngumu ya kimaisha, bali kilichonifanya ni kupitisha kwenye gereza la San Pedro ni mtindo wa maisha ya gereza hili ama lifestyle ya wafungwa waishio katika gereza hili ni tofauti kabisa na taarifa tunazozisikia katika magereza mengine ulimwenguni. Utofauti wa kwanza uliopo katika gereza la San Pedro upo katika idadi ya wafungwa na idadi ya askari waliopo katika mazingira ya gereza hilo. San Pedro kuna idadi ya wafungwa zaidi ya 3,000 huku idadi ya askari wakiwa ni takriban 20 tu. Sasa unaweza ukajiuliza, hawa askari 20 wanaweza vipi kuwadhibiti wafungwa zaidi ya 3,000 pindi fujo zitakapotokea? Hakuna askari anayethubutu kuingia gerezani humo kwa hiari yake. Gereza hili limejaa wahalifu wa kila aina kama waliohukumiwa kwa kesi za mauaji, uuzaji wa madawa ya kulevya, makundi hatari ya kihalifu, ubakaji na kadhalika. Utofauti wa pili wa gereza la San Pedro unajibu swali la kwa nini idadi ya wafungwa ni kubwa kuliko idadi ya askari. Na hii ni kwa sababu wafungwa wa gereza hili wametengeneza sheria zao wao wenyewe kutokana na lifestyle ya gereza hilo. Na sheria hizo zinasimamiwa na wafungwa wenyewe ambao hawa kwa huku kwetu tunawaita manyampara, ila wao wanawaita delegados. Hawa delegados kazi yao ni kuhakikisha misingi ya maisha yaliyowekwa gerezani hapo inatekelezwa kwa wafungwa wote, na kuna kiongozi mkuu ambaye naye ni mfungwa, yani mnyampara mkuu, ambaye huyu sasa wafungwa wote wanasubmit chini ya utawala wake. Hivyo hakuna haja ya askari humo ndani, kwani wao wenyewe wanawezana. Hawa delegados au manyampara ndio watu wanaofanya maamuzi juu ya makazi ya wafungwa, chakula na kadhalika. Yaani kazi ya askari ni kumwandikisha mhalifu katika orodha ya wafungwa gerezani hapo baada ya kuhukumiwa na mahakama, kisha kazi yake inakuwa imeishia hapo. Mfungwa akiingia katika milango ya gereza, askari anakuwa hana mamlaka tena. Hapo wasimamizi wanakuwa ni hawa manyampara, ama unaweza ukawaita delegados. Hii inaweza ikakuuliza maswali mengi kichwani mwako, ila ujue tu suala la wao wafungwa kutengeneza sheria zao lilianzishwa mnamo mwaka 2002 ambapo serikali iliamua kuwapa wafungwa mamlaka ya kuendesha gereza hilo kutokana na nchi ya Bolivia kuwa masikini sana. Kwa hiyo serikali ilijaribu kupunguza gharama za kuliendesha gereza hilo kwa kuwataka wafungwa kutengeneza sheria zao wao wenyewe zitakazoendesha maisha yao. Na sababu ya pili ni kutokana na aina ya watu ambao wako gerezani humo. Wengi wameshtakiwa kutokana na makosa makubwa ya kihalifu, hivyo kuwafanya wao watengeneze sheria zao wenyewe kutawasaidia kuweza kudhibitiana kama wahalifu. Cha tatu ni kwamba lazima wafungwa wanunue selo zao, kwa maana maeneo yao ya kulala na kujihifadhi, ambapo hapa sasa itategemea na hali yako ya kimaisha, kwa maana ya fedha, connection, kwamba unamjua nani na ubabe wako. Ndio vitu vitakavyoamua uishi maisha ya kishua au katika hali ya kimaskini, kwa sababu selo hizo si kwamba zinasimamiwa na maafisa wa magereza, bali wafungwa wenyewe, ambapo pia katika gereza hilo kuna migahawa pamoja na maeneo mengine ya starehe. Kwa hiyo ni wewe tu kuishi kwa namna unayoweza, ili mradi umefuata sheria zilizowekwa na hali yako ya kiuchumi na mengineyo. Jambo la mwisho ambalo nimeliona ni funga kazi katika gereza la San Pedro. Humu wanawake na watoto wa wafungwa mara nyingi wanaruhusiwa kuja.
Pengine kukaa na kuondoka kwa utaratibu maalum uliowekwa gerezani hapo. Na mara nyingi wanaweza kuleta vitu ndani ya gereza ambavyo vinauzwa kutoka kwenye maduka na masoko ya nje na moja kwa moja kuingia gerezani. Hata hivyo, maisha ya mfungwa wa gereza la San Pedro, mbali na sheria zilizowekwa gerezani hapo, yanategemea kiasi kikubwa na hali yake binafsi ya kiuchumi, kwa maana ya fedha, ukubwa wa jina lake kwa maana pengine mtu mashuhuri, ukubwa wa connection yake itakayomsaidia kupata vitu mbalimbali kama mahitaji ya kimsingi na ubabe kidogo, ili kuepuka sana kuwa mnyonge kwa wafungwa wengine. Mpaka wakati mwingine, naitwa Mathias TZA.